Mardhiya Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Mardhiya Online TV, ukweli umedhihiri na umedhihiri kweli. Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu, vipindi ambavyo tunakuwa tunakuletea kuhusiana na maudhui mbalimbali, lakini hususan katika masuala ya tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisuna. Lakini wakati mwingine tunakuwa tunazungumzia mambo mengine kama nilivyokujuza. Wakuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa tamaman. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu bwana SDK ambaye vile vile naye ni director. Sheikh wangu ni Sheikh Salim Mardhiyya, kama ada ilivyo tunasalimiana alafu tunaendelea. Karibu sana Sheikh Salim Mardhiyya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa mara ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji mpendwa, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Mardhiya Online TV, lakini vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili kile kinachotoka kiweze kukufikia katika hali iliyokuwa tamaman kabisa. Ama baada ya hayo, mtazamaji mpendwa, kama tulivyosema katika vipindi vyetu vilivyopita ya kwamba tunazungumzia mambo ya tiba, lakini kuna siku nyingine tunakuwa tunabadilisha badilisha ladha kidogo, ili na wewe mtazamaji mpendwa upate faida zilizokuwa kubwa na kabambe na moto moto. Maudhui yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia, na hiyo yote ilikuja wakati baadhi ya watazamaji wetu wapendwa kwamba kutaka kumuelewa Sheikh Salim Mardhiyya, historia yake imekwisha tolewa, lakini kuna wengine walikuwa hawajafahamu, na tukaahidi kwamba tutakuletea mtazamaji wetu mpendwa, na leo tunakuhudhurishia ni nani Sheikh Salim Mardhiyya, vipi harakati zake, changamoto zake zipo katika hali gani. Kumbuka kwamba katika baadhi ya vipindi nilikuwa nazungumza kwamba Sheikh Salim Mardhiyya ni kijana ambaye alipewa kipaji na karama toka akiwa na umri wa miaka 6, na mimi ni shuhuda wa hayo, na si hivyo tu, sio mimi, na kuna baadhi ya watu wengine vile vile shuhuda wa hayo. Tutaendelea kuwataja hapo baadaye, lakini tumuelewe nani Sheikh Salim Mardhiyya. Ameanza kazi akiwa harakati za da'wa akiwa na umri wa miaka 6, changamoto zake, karama zake, vipi kuhusiana na hili? Moja kwa moja tuweze kumfahamu sasa Sheikh Salim Mardhiyya, na tunaye hapa. Fali tafadhal mashkuran maajura Sheikh Salim Mardhiyya.
Kwenye misiba na kwenye harusi ndizo sehemu zao kuu wachawi wanazowapiga na kuwadhulumu na kuwazuru watu. Sasa sehemu hizi mbili ni sehemu muhimu, manake harusi ni sehemu muhimu na misiba lazima itatokea, kwa sababu mauti yameumbwa. Tena mauti yameumbwa mwanzo kabla ya uhai, yapo tu. We hata ukienda mashariki magharibi utakufa tu. Umeona, anasema Mwenyezi Mungu, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ameumba mauti na uhai apate kuwachuja nani wanafanya matendo yaliyokuwa bora zaidi. Mnifahamu eh? Kwa hiyo mauti ni kiumbe. Alladhi khalaqa, ameumba almaut walhaya, mauti na uhai. Kwa hiyo mauti hapo. Sasa wachawi wanatumia mauti kwenye misiba kuwaroga watu. Saa nyingine hao wanaokufa hawajafa, wametumiwa tu vitu maalum, limewekwa gogo pale, nyewe mnaona kama mnazika mtu, kumbe mnazika gogo. Wao wanamchukua yule mtu katika njia za uchawi na kwenda kumdhulumu na kumuumiza giningi katika nyumba za wachawi. Sasa Mungu analeta kabisa, kila kitu kinaletwa kwa wakati wake. Anawaleta watu kwa sababu hakuna mitume tena, mitume amekwisha, hawezi kushuka tena mtume zaidi ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ambaye atakuja baadaye kukamilisha maisha yake. Mnifahamu eh? Hapa katikati Mungu akaleta maulama, akawaleta mashekhe wakubwa, akasema mtume al-ulama warathatul anbiya, maulama ni warithi wa mitume, sababu wametufundisha dini, wanatufahamisha, wanatunga mijadala mikubwa sana ya dini ya vitabu ili tupate kuwa sawa. Wamekuja kina Imam Malik, Hanbal, Imam Shafi na wengine kina wengi, Bukhari, Muslim, watu wamekuja wametutengenezea kuifahamu dini yetu.
Unanifahamu eh? Sasa kitu chochote tukua tumeshindwa, tunaangalia Qur'ani na Sunna na tunaangalia maneno ya maulama.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu akaangalia kila zama anamleta mtu maalum kwa ajili ya kupambana na kitu maalum.
Tayyib.
Nabii Musa aliletwa apambane na Firauni. Wakati ule ilikuwa Firauni anafanya ushirikina mkubwa kuwataka watu wamwabudu yeye kama Mungu. Na mmeyaona yale ambayo Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Musa fimbo maalum ikageuka nyoka ikameza nyoka za wachawi wote kwa wakati ule.
Tayyib.
Nabii Isa alikuja na yeye pia alionyesha miujiza mikubwa, na miujiza walikuwa nayo mitume. Hakuna mtu mwingine mwenye miujiza.
Tayyib.
Miujiza walikuwa nayo mitume peke yao. Sasa hivi zimebaki karamat. Alkarama hizi makarama Mwenyezi Mungu anampa amtakaye.
Tayyib.
Anaweza akakupa karama za kupambana na jini, anaweza akakupa karama za kupambana na wachawi, anaweza akakupa karama za kupambana na wenye roho mbaya. Umeona manake wako watu wana roho mbaya, na kila neema inahusudiwa.
Naam.
Usidhani kuna watu wanampenda Mardhiyya, baadhi yao wanamchukia na wanasema kwa nini kaja, kwa nini anazungumza wazi wazi mambo ya wachawi na kadhaa na kadhaa.
Kabisa.
Lakini ndio Mungu ashanipa alichonipa, nipambane na wachawi wenye roho mbaya na majini wabaya, na nitapambana nao mpaka nitaingia kaburini, siwezi kuwaacha, sababu Mungu amenipa kipaji hicho, na katika kipaji hichi amenipa tangu nina miaka 6.
Kabisa. Naam.
Umri wa miaka 6 naitangaza kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah.
Muhammad Rasul.
Ilikwenda kauli hii nikawa naitangaza katika vijiwe, katika sehemu ambazo nakuta watu wamekusanyika katika mji wa Unguja hapa kwetu Zanzibar, kila mahali. Watu wa zamani wengi wananijua katika harakati hiyo, mpaka wahuni wavuta bangi walikuwa wakiona sura yangu wanakimbia, wanajua hapa akifika sasa atatupa dawa. Hujasoma popote, hujaenda madrasa, hujakaa popote, unafikiri nani alikupa ilmu ile? Allah alinipa, Allah, hakuna mwingine. Yani ukitaka Allah katoa, usitake Allah katoa. Mnifahamu eh? Mungu mimi amenipa kile, na we Mungu amekupa kipaji chako, na yule mwingine kapewa kipaji chake, na mwingine ana chake. Kila mtu tusaidiane kuupeleka Uislamu mbele kwa vipaji tulivyokuwa tunavyo. Kwa maana hiyo nimepambana na mambo mengi, nimekutana na mambo mengi, maana toka nina umri wa miaka 6 mpaka sasa miaka 40, si maskhara.
Tayyib.
Ndani ya miaka 34 naifanya kalimati tauhid, kazi ya Allah, la ilaha illa Allah, naitangaza kwa vitendo, naitangaza la ilaha illa Allah kwa haki ya kutangaza. Maana ukishakusema la, hapana ilaha illa Allah, anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo unawaambia watu kwamba msiabudu mizimu, msiabudu makaburi, msiabudu masanamu, msiabudu uchawi, msiabudu vibwengo, msiabudu masubiani, msiabudu lolote zaidi ya nani? Allah. Na hii ndio kazi ambayo mimi naifanya, ingawa ndani yake kuna mitihani mikubwa na changamoto nyingi nimekumbana nazo katika kuifikisha kalima hii. Toka nina miaka 6 mpaka sasa nimepita katika vizingiti vizito sana, lakini sijakata tamaa, naendelea nayo na siiachi mpaka jicho langu nitalifumba, nikutane na Mola wangu anambie, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Si kwa kukufurahisha wewe, ila Allah subhanahu wa ta'ala anayajua haya ninayosema yanatoka mdomoni au yanatoka katika moyo wangu.
Ama kwa hakika tayari yani kwamba umeshaanza kufahamu na kuelewa kuhusiana na shekhe wetu Sheikh Salim Mardhiyya kwamba kipaji chake namna jinsi alivyokuwa akielezea hapa na kuchambua. Tukiwa tunaendelea na maudhui yetu ya siku ya leo ambayo inamhusu shekhe wetu Sheikh Salim Mardhiyya, ameanza harakati hizi kama alivyozungumza hapo awali ni kwamba miaka 6 na mpaka sasa hivi ana miaka 40, kwa hivyo ni miaka 34 takriban inshallah. Naam, Sheikh Salim Mardhiyya, katika hizi harakati katika ushawahi labda kuota ndoto, na hizi ndoto ambazo ulizokuwa ukiota ni kwamba kuna vitu ulikuwa ukiviona ama vipi? Tuelezee Sheikh Salim Mardhiyya kuhusiana na hili.
Ama kwa suala lako la kuhusiana na habari za ndoto, naam, hizi ndoto ziko za aina mbili. Kuna ndoto za kweli na kuna ndoto za uongo za mashaitani. Mnifahamu eh? Ukienda kwenye tafsiri al-ahlam, waliotafsiri ndoto kina Busairina na wengine wamezungumza zipi ndoto za kweli au ndoto za shaitani.
Naam.
Mfahamu eh?
Tayyib.
Ndoto zinakuja kwa maana, na hasa ile ndoto unayoota kabla ya swala ya alfajr, kuanzia saa 8 9 pale katikati ukiota, mara nyingi vitu vinakuwa vina maana kubwa sana.
Naam.
Mnafahamu? Na ndoto zina zina utafsiri wake. Na ru'ya hizi, ru'ya salihan, zinakujia ndoto na unapata mafuhumu yake, au nenda kwa mtu anayejua kutafsiri ndoto.
Naam. Tayyib.
Si kila mtu anaweza kutafsiri ndoto.
Kabisa.
Usiende tu kwa mtu yoyote akasema mimi na tafsiri al-ahlam, ile ni ilmu maalum. Mungu akupe kile kipaji maalum. Kwa sababu hata Imam Malik siku moja aliota kaja malakul mauti, akamuuliza kam bakia min umri, umri wangu umebaki wa kuishi siku ngapi?
Naam.
Malakul mauti fa asharat biyadihi khamsa, akawa anamfanyia tano. Anajiuliza Imam Malik, tano hii miaka 5, siku 5, baada ya masaa 5 au vipi? Imam Malik alivyoamka alfajr akaenda zake msikitini, baada ya swala akamfuata bingwa kutafsiri ndoto. Akamwambia, nimeota ndoto Imam Busairin, nimeota kaja malakul mauti, namuuliza siku za kuishi zimebaki ngapi, ananifanyia tano kwa mkono, nitafsirie. Mama, mauti anatisha.
Kabisa.
Imam Malik kaota, na ni imam kubwa.
Naam.
Mnafahamu eh? Nafikiri vitabu vingi tunavijua alivyotunga Imam Malik.
Tayyib.
Umeona, hata ukija kwenye Riyadhus Salihin unakuta kapita mule. Umeona, katunga katengeneza kile kitabu. Kwa hiyo lakini bado Imam Malik ameota hizi ndoto, kaja malakul mauti, hajui tafsiri alipofanyiwa tano.
Naam.
Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, katika kila mwenye ilmu yuko ambaye ana ilmu zaidi.
Tayyib.
Kuna watu wana ilmu maarifa, kuna watu wana ilmu usul fiqhi wa sunna, kuna watu wana ilmu maalum. Kuna mtu akikutizama tu Mwenyezi Mungu anamsomesha, anajua kabisa kwamba huyu 1 2 3. Simdharau mtu. Umeelewa vizuri? Kwa kujiona wewe umesoma sana ukamwona mwingine hajasoma, pengine ana kitu kikubwa sana yule na unakihitaji. Umenifahamu? Mwenyezi Mungu amempa.
Tayyib.
Umeona eh? Kwa Imam Malik akaenda kwa Busairin, Busairin akamwambia Imam Malik, umeota malakul mauti amekuja usingizini, umemuuliza siku zako za kuishi zimebaki ngapi, akakufanyia tano. Ndoto nyepesi hiyo Imam.
Kabisa.
Imam akasogea, nyepesi vipi, mbona mimi sijui? Akamwambia naam, khamsatun la ya'lamuhunna illa Allah, mambo haya matano hakuna mtu yoyote anayajua isipokuwa Allah.
Tayyib.
Ndio akamsomea katika nafikiri suratul Luqman aya za mwisho, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayejua saa ya kiyama lini kitatokea. La kwanza hilo, hakuna mtu anayejua kiyama lini kitatokea. Wayasalunak, hata mtume anaulizwa kuhusu kiyama akaambiwa waambie hiyo ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnafahamu eh? Kwa hiyo inna Allaha indahu ilmu saa, Mungu anajua saa ya kiyama, la kwanza. Wayunazzilu alghaitha, Mungu ndo mwenye kuiteremsha mvua, kuiteremsha mvua. Sisi leo tutaangalia macheo, sijui kutizama mawio, sijui kitu gani. Unaambiwa na watu wa habari, umenifahamu, watu wa kuangalia, wanakwambia leo itanyesha mvua kali sana hapa Fuoni, au mvua kali itanyesha leo Maskati, mvua kali leo itanyesha Dubai, mvua kali leo itanyesha Somalia, mvua kali Mombasa leo na vitongoji vyake.
Naam. Tayyib.
Matokeo yake likaja jua kali siku hiyo. Kusema wamesema mvua mbona haijaja? Kwa sababu wao wanabahatisha bahatisha kwa kuangalia kwamba kuna ishara mvua itakuja, matokeo yake haiji pale, inaenda kupiga kwingine. Inna Allah Mwenyezi Mungu anajua, wayunazzilu alghaitha, Mungu ndiye mwenye kuiteremsha mvua. La pili. La tatu, wa ya'lamu ma fil arham, Mungu anayajua yalikuweko tumboni kwa mama zetu.
Tayyib.
Yaani Mungu anajua mimba mtoto gani. Mwenyezi Mungu angesema man fil arham, nani yuko tumboni, anajua. Hii hata na sisi tunajua.
Kabisa.
Umeona eh? Ukiingia kwenye microscope leo unatizama, unajua mtoto gani, mwanamke au mwanamme. Umenifahamu eh? Wa kike wa kiume, basi utajua hivyo tu. Lakini Mungu hakusema man fil arham, alisema wa ya'lamu ma, ile mimma na alifu yake, maana yake atazaliwa mwanamke au mwanaume, atazaliwa lini, ataishi vipi, riziki yake itatoka wapi, atalala wapi na wapi, atafanya nini na nini, na mpaka kifo chake. Ma fil arham. Mungu fundi na anatujua vizuri sisi kwa hoja, kwa kujadili. Unaona eh? La nne akasema wala tadri nafsun madha taksib ghada, wala nafsi haijui kesho itachuma nini. Hakuna mtu anajua kesho riziki yake itakuwa nini. Hata uwe na mamilioni ya mabiashara, umefungua pale vitu vyako vingi sana, wewe ni wakala wa vitu fulani, lakini hujui leo ukifungua nitapata au sitopata, na riziki yangu itaingia kiasi gani au haitoingia, hauwezi kujua.
Hii Mwenyezi Mungu ndo anayejua utachuma nini kesho, Allah peke yake anajua. Na la mwisho la tano, wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui itafia katika ardhi gani. Ingelikuwa tunayajua mauti yetu tusingesafiri. Leo watu wanasafiri wanapata misiba barabarani, majiani, kwenye ndege, nyumbani, au wakifika katika ile miji waliokwenda kutembea wanakufa huko huko. Tunaletewa habari tu huyu mtu ameshakufa, watu wanasema basi mleteni maiti yetu au azikwe huko huko, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ndoto hizi ni ndoto za Mwenyezi Mungu zinajulikana.
Tayib.
Kuna ndoto za shaitani baada alfajiri pale unaweza ukaota wewe una gari kubwa, hata baskeli nyumbani huna. Hii ndoto ya shibe na ya shaitani. Mnifahamu eh?
Naam.
Mimi nilikuwa naota kama sioti.
Naam.
Nilikuwa naona vitu vya ajabu. Na haya nayasema na Mwenyezi Mungu ananishuhudia. Wako watayakubali na wako watayapinga. Lakini sitosema mengi katika yangu, nitayasema machache tu. Wacha nigusie gusie kwa sababu umeniuliza katika ndoto. Nilikuwa naona sana anakuja mtu ndani kwetu, nilikuwa nakaa Gulioni na mama yangu. Anakuja mtu na mimi mdogo sana, ananikamata mkono ananiambia twende. Tunakwenda tunaruka. Yaani tunapaa, naona kabisa naiacha hii ardhi. Tunakwenda mahala kuna moshi na mti mmoja. Anakaa pale alafu anaanza kunisomesha Qur'ani na baadhi ya vitu ambavyo siwezi kuvisema hapa watu wakasikia nini nasomeshwa. Kwa hiyo vingi sana alikuwa pale, nilipata kujua mambo mengi sana. Umeona eh? Na hili jambo limekwenda limekwenda mpaka sasa linatokezea, lakini sitaki kuendelea kusema vipi kwa sasa linatokezea. Kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anajua elimu hii kanipa vipi, Allah anajua vipi kanifundisha kuhusu mambo ya tiba, Allah anajua vipi kanifundisha kuwasaidia watu, na lengo hasa ni kuwasaidia watu. Umeona eh? Wenye matatizo, waliopigwa, waliodhulumiwa. Wallahi kuna mtu amepigwa katika watu niliokutana nao, na huyo aliyempiga ni kaka yake, baba mmoja mama mmoja, na huyo kaka yake ni mtu mwenye uwezo mkubwa, tajiri mkubwa. Amechinja ngamia 70, ngamia 70 kwa ajili ya kumwangamiza ndugu yake, yani damu imwagike, kwa sababu wako majini hawa, jinul dam, hawa wanaokunywa damu, hawa sharibu damu, hawa kazi yao kunywa damu. Ukimpa damu sawa sawa ndio anakufanyia kazi. Kwa hiyo amewatuma masubiani wanaokunywa damu waende wakamdhuru ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Tatizo ni nini? Anapendwa sana kwao, yeye hapendwi sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya yametokezea tena katika ardhi kubwa ambayo sitaki kutaja mji gani, lakini watu wanafanyiana haya. Akiwa na ndugu yake anazungumza naye vizuri, lakini katika moyo wake anatamani amuue ndugu yake. Keshafika kumfanyia uchawi ndugu yake. Ndugu yake huyo Mwenyezi Mungu akamjalia akaanza kupata maradhi, kwa sababu uchawi unafika shekhe. Tusidharau kabisa haya mambo. Alipopata maradhi akaanza kufanya kama mfano wa magome ya mti katika mwili wake, yani kama magamba ya samaki, ikawa kafanya kama inaonekana hasasia. Ametibiwa mpaka Ujerumani, lakini ile jambo liko pale pale. Hawajui kama hii ni sihiri, tena sihiri kubwa. Amepigwa ile akauke akauke afe. Umenifahamu vizuri eh? Sasa Mwenyezi Mungu akajalia yaumin ayyam nikakutana naye. Baada ya kukutana naye nikamtibu, na nimemtibu, huwezi kuamini, Suratu Ikhlas tu basi, wala sikutumia kitu chingine. Nimechukua maji ya Zamzam nikayasomea qul huwallahu ahad 1111, alafu nikamwambia hebu jipake na mengine unywe. Sikumtibu njia nyingine yoyote zaidi ya qul huwallahu 1111, akanywa nyingine akawa anajipaka kila siku, maji yakimalizika namwambia ongeza, wala sijamsomea tena. Basi akapona maradhi yakaondoka na mzima wa afya. Baadaye tukajua katika njia Mwenyezi Mungu alizotujulisha kwamba huyu nani alimfanyia ubaya, kwa sababu yule mbaya mwenyewe alisema wewe umeponaje? Mimi nimechinja ngamia 70 kwa ajili wewe ufe. Ikawa uhasama wa familia. Alisema mwenyewe uchawi wake. Ziko dua unaweza ukafanya mtu mbaya akatamka mwenyewe kwamba mimi nimekufanyia ubaya. Umeelewa vizuri? Ukamjua ala, kumbe adui yangu yuko huyu huyu wa karibu. Maana adui wa karibu ni mbaya kuliko wa mbali. Anajua unalala vipi, unakula vipi, anaweza akakuumiza. Ndio maana Mungu anatuleta watu kama mimi Salum Mardhiyya na wenzangu, manake si peke yangu, wako watu wengi ambao Mungu kawapa karama na vipaji kama hivi, wasaidie watu katika dunia hii mpaka siku tunaondoka duniani. Ukiacha uchambuzi, umeona ambao tunakwenda nao, Mwenyezi Mungu ndo anatujalia tunaweza kuchambua hivi, lakini nimerogwa sana Sayyid, nimepigwa sana uchawi.
Naam. Naam. Subhanallah.
Kuna siku mimi nyumbani kwangu nimekuta nimechinjiwa paka 21.
Subhanallah.
Paka 21 wamechinjwa chini ya mlango wangu, tena saa 8 za usiku.
Allah.
Fikiria paka 21, huyo mtu ana spidi gani ya kuchinja kama si uchawi? Halafu unawakuta ndani ya fence.
Hii yote ni kurudishwa nyuma kwamba labda nisiendelee na kazi ya kuwatibu watu, lakini nitaendelea nayo wala siache.
Naam. Tayib.
Umeelewa vizuri eh? Na walillahi alhamdu, 90% ya watu niliokutana nao wamefanikiwa na asilimia chache walichelewa kufanikiwa.
Naam.
Kwa nini hawa wamefanikiwa haraka na wengine wamechelewa?
Naam.
Tutaizungumza katika kipindi kinachokuja.
Kinachokuja.
Lakini kuna siku siwezi kuisahau kwenye maisha yangu.
Naam.
Nilikwenda katika muhadhara ambao nimealikwa Bagamoyo.
Naam.
Kipindi hicho nina miaka 14.
Tayib.
Nilipofika Bagamoyo nikafanya muhadhara katika msikiti mkubwa pale na watu wamejaa.
Naam.
Ghafla nikawa sioni mbele, kumbe wachawi tayari wananifanyia sihri.
Naam.
Sasa uchawi lazima kidogo utakuja dalail, lakini Mwenyezi Mungu anakuokoa kwa sababu una kipaji na karama.
Naam.
Nikahisi nataka kwenda haja ndogo, nijikuta natembea na kwenda kutafuta choo niende haja ndogo.
Naam.
Matokeo yake nimeacha msikiti, nimeondoka, nimekwenda mpaka najikuta niko msituni, tena msitu mzito, saa 12 ya magharibi. Nilipofika kule ndo nikashtuka, nimefikaje huku?
Naam.
Sisikii tena maiki wala sisikii bomba na sijui ni njia ya kutoka.
Naam.
Wadudu wanalia krr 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 krr, yani hivyo.
Ndiyo.
Siwezi kuisahau hii. Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na shekhe mmoja anaitwa Sheikh Hilal Sheweji Kipozeo. Umeona eh? Na baadhi Sheikh Sharifu Matongo yule wa Tabora, na baadhi ya watu wengi sana kina Sheikh Salum mwingine na baadhi ya watu. Mimi nimechukuliwa kichawi, nimepelekwa mahala ambapo sioni pa kutokea. Mimi binafsi Salum Mardhiyya, wenzangu wananitafuta huko hawajui nimeenda wapi. Matokeo yake nikakuta mto wa maji umepita pale, nikatia udhu, nikaswali rakaa mbili, sunnatul hajja, kumwomba Mwenyezi Mungu uokozi wake, aniokoe katika balaa lile. Sijui yule msitu ni wa wapi, nimefika fikaje, nani na nani kafanya uchawi wa kunipeleka, lakini namuomba peke yake pale Allah ndio mwenye uwezo wa kuniokoa. Nikaswali rakaa mbili, sijida ya mwisho pale nikapeleka dua yangu. Kuna maneno nikayasema, na haya maneno mara nyingi mtu akiwa na mambo mazito nikimfanyia dua na yasema maneno haya, siwezi kuyatamka. Baada ya kuyasema, kumpelekea Allah maneno yangu yale na dua zangu, nanyanyuka, Allahu akbar, naona kiza. Nikatoa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Namaliza kutoa salamu, najikuta siko tena msituni, niko Dar es Salaam, mtoni kwa Azizi Ali, nyumba ambayo tulikuwa tumefikia kidawa, ndani ya chumba changu.
Allah. Kutokea Bagamoyo.
Kutokea Bagamoyo ndani ya 1 second. Nani kanipeleka?
Naam.
Siri hii anaijua Allah. Na haya unaweza usiyakubali, lakini utayakubali, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raji na kurudi siku moja, kuna watu wakawa hawajakubali, wakasema huu ni uongo uliodhahir. Umeelewa eh? Ingawa wewe sadiqul amin, lakini huu ni uongo. Hasa mambo kama haya unaweza usiamini mpaka yakutokee. Lakini binafsi nazungumza kitu ndani ya moyo wangu kilichotokezea, na mashekhe zangu kina Sheikh Hilal Sheweji Kipozeo na wengine wanajua habari hizi, waulizeni, watakupeni habari hizo.
Habari hizo na nimefarijika sana kwamba umemtaja mtu ambaye uliyekuwa naye katika hilo. Kwa hiyo bila shaka inatosheleza. Na shekhe, una mambo mengi, na nakumbuka kile wakati ule tulipokaa, yule bwana alisema fulani huko hayuko salama, na yule bwana mwenyewe alikuja kwenye kipindi akakiri, akasema kweli shekhe una kipaji.
Mengi sana yametokezea, manake tukizungumza historia ni mambo mengi hatuwezi kuyachambua.
Unakumbuka? Wallahi. Kabisa.
Waliofanikiwa ni wengi, wamepata walichokuwa wanakitaka.
Kabisa.
Walikuwa watu wagonjwa maradhi mahtuti.
Kabisa.
Kuna mama mmoja yule alikuwa mjamzito, mimba imeshapita miezi, ilivyokuwa mwezi wa kwanza mpaka miezi mitatu, kiumbe kinaonekana tumboni.
Naam. Naam. Tayyib.
Anakaa Dar es Salaam huyu mama, umeona eh?
Kabisa.
Lakini baada ya miezi mitatu mimba haionekani, akipimwa hakionekani kitu.
Naam.
Mara anaambiwa na mayoma, mara zingizi, mara sijui kitu gani, tumbo lake linazidi mpaka miezi 9, mpaka baada ya miezi 9 hakuzaa, tumbo kubwa, anaumia, imeenda mimba miaka 4.
Tayyib. Subhanallah.
Miaka 4.
Minne.
Akaenda hospitali anaambiwa huna maradhi yoyote na huna mimba, tumbo limekuwa kubwa, madawa keshamaliza.
Tayyib. Naam. Naam.
Aliposikia Salum Mardhiyya, akaja yule mama kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wanahangaika, wanakwenda, ukisikia pahala watakwenda.
Takwenda.
Baada ya kuja na mumewe, mimi nikafanyaje? Nikamwambia lete maji. Kaleta maji, nikayasomea, nikamkabidhi mama, nikamwambia chukua haya na mumewe.
Naam.
Ukifika nyumbani mpe mkeo anywe. Kufika nyumbani akampa akanywa.
Tayyib.
Baada ya kunywa tu akaanza kusikia kizunguzungu, akasikia kama barafu linashuka chini ya tumbo, akaanza kusikia tafurani na kichefuchefu, mara akaanguka. Dakika 15 kapoteza fahamu yule mama. Mume akanipigia simu, Sheikh Mardhiyya, maji haya nimempa huyu kapoteza fahamu. Kamwambia chukua hayo maji mpake usoni. Akampaka usoni akanyanyuka.
Baada ya kunyanyuka akasema, sasa najisikia haja kubwa, nataka niende chooni.
Tayib.
Akapelekwa chooni, akaenda haja, akatokwa na mayai matatu kama mayai ya buni makubwa kweli kweli. Yale mayai yana vitu vyeusi vyeusi, alafu na minyororo nyororo ndani, vitu vya ajabu ajabu vya kichawi.
Naam.
Kumbe yule mama alikuwa kafungwa mwili wake na mkwewe. Yani mama mkwe hataki, alikuwa hayuko radhi na ndoa ile, akafanya uchawi, akaenda kwa waganga kwenda kumpiga yule mama ili aachane na mumewe, asisikie raha wala ladha katika tendo la ndoa, wala asiwe na mapenzi naye.
Subhanallah.
Akamtia maradhi mtoto wa mwenziwe. Lakini akatoka akaenda hospitali, akapimwa, akaonekana nayo mimba watoto pacha, akazaa watoto wawili.
Naam.
Sasa haya ni mambo ambayo baadhi tu, na ni mengi yanayotokezea. Nilivyokwenda zangu Omani, na kesho kutwa mimi nina safari ya Omani kijaliwa, Jumamosi ya kesho kutwa.
Naam. Tayib.
Maana yake leo ni tarehe 21, la leo tarehe 21 mwezi huu wa 11 2019.
Tayib, naam, tarehe 21. Naam. 19 hiyo.
Leo na inshallah tumefanya kipindi hichi leo, na leo leo kitaruka kipindi hichi tu watu wapate kuelewa.
Naam.
Na kwenda Omani kwa watu ambao kadhaa ambao wanahitaji kuweza kusaidiwa.
Tayib. Aiwa.
Tutawasaidia inshallah. Mara nyingi tunakwenda tunakupana na mambo mazito.
Kabisa.
Siku moja nilikwenda la Ansab Omani, nimekutana na majini hawa wanaitwa kutai tariq, wanafunga sihri katika barabara kulia mpaka kushoto, wakifunga kama uzi wa buibui, huwezi kuona.
Tayib.
Mara linatokezea accident, watu wanakufa. Anakuwa aliyekusudiwa lazima afe, kwa hiyo wanampiga pale.
Tayib.
Siku moja nilikuta anatega jini usiku, niko katika nyumba la Ansab, nachungulia chini nakuta uchawi huo. Nikafanya dua zile za kufungua miftah, babu miftah, sihri zile zifunguke ziondoke, uchawi, mabalaa, mikosi na mabalaa ya majini, na kuwafukuza wale mashaitani, na Mungu akajalia ikawa salama. Alikusudiwa mtu lakini hakupatikana. Sasa hizi nyingine ni unafanya sadaka zako kwa watu ili watu wapate kuwa salama katika
Tayib. Ili watu wapate kuwa salama. Ama kwa hakika watu wa Oman kaeni mkao wa kula maeneo ya Mabela, Matraha, halikadhalika Alhil, Mawalih, vile vile Alkhudh, Alghubra na Ansab na kwengineko.
Jumamosi inshallah,
Jumamosi inshallah, panapo haira majaliwa, Sheikh Salim Mardhiyya atakita kambi hapo. Ama kwa hakika umeona Sheikh alivyokuwa akitiririka kuhusiana na historia yake na namna jinsi ya harakati anavyoendelea nazo, na mimi najifunza kitu, na kama nilivyo mimi ni msikilizaji au kwamba ni nambari 1, alafu wewe mtazamaji wangu ni namba 2. Kwa hivyo lile ambalo limeligusa, natumai hata na wewe mtazamaji wangu mpendwa ni kwamba linakugusa leo. Na Sheikh, walillahi alhamdu, nimestafidi sana ulipokuwa ukichambua pale na kudadavua ile maudhui tu ya yale mambo matano, ama kwa hakika peke yake ni mada, na zaidi pale ulipozungumzia ile Sheikh, tutaizungumza zaidi biidhnillah tabaraka wa taala. Maana kweli watu wanaangalia kwenye microscope na nini wanaona, lakini uchambuzi uliotupa leo unaonekana ile kipaji chako na zile karamati zako namna ulivyokuwa nazo. Naam. Ama kwa hakika ni mambo mengi sana, na kuna safari vile vile za Thailand. Kumbuka kwamba Sheikh ulikwenda Thailand na Kuwait. Sheikh ametembea nchi mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watu Holland biidhnillah panapo haila majaliwa.
na tutakwenda Holland hivi karibuni mwezi wa kwanza inshallah.
Na hilo mimi ni shuhuda, na muhimu zaidi niliweza kuichungulia jawazu safari yake, yani pasipoti, na imegongwa mambo, lakini tutakuja kuendelea na vipindi vingine kuhusiana na changamoto zake na mambo kadha wa kadha. Leo tumekupa tu kawaida, lakini tutaendelea nayo panapo haila majaliwa juu ya changamoto zake Sheikh Salim Mardhiyya, namna alivyoweza kukumbana nazo na mambo kadha wa kadha. Ambatana nasi katika kipindi kinachofuata biidhnillah tabaraka wa taala. Hatuna la ziada kwa sasa, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, pamoja na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni, tunakushukuru sana. Cameraman wetu ndugu yetu au director SDK, asante sana. Asante sana naye Sheikh wetu Sheikh Salim Mardhiyya kwa kuwa pamoja nasi na kutuchambulia na kutudadavulia historia yako na changamoto kwa ufupi tu, lakini tutaendelea nayo.
Asante, asante.
Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Mardhiya Online TV. Ukweli umedhihiri na umedhihiri kweli.
Na sisi tunasema umedhihiri kweli. Asante, jazakallah khair, hayakallah.
Inshallah. Asante Sheikh wa bayak. Asante.